Na mtazamaji, katika runinga yako unatizama, unaona skrini yangu hapa kubwa na picha ya vibuyu kadha wa kadha. Bila shaka unajiuliza vibuyu vile vinasimamia nini? Swala la utasa limewasumbua kina mama wengi kwa muda mrefu na hata kufanya baadhi kupewa talaka. Lakini je, wafahamu kuwa katika jamii ya Mijikenda kumekuwepo na ile imani kuwa kibuyu fulani kinachopewa kwa mama ama kinachopeanwa na mganga chaweza kutatua tatizo hilo? Agnes Penda alizuru eneo la Kambe katika kaunti ya Kilifi ambapo kibuyu hicho kinachoitwa Mwana wa Ndonga kimethaminiwa na baadhi, na hii hapa taarifa yake.
Nyumbani mwa Mama Mkarie eneo la Kambe Pangani, ni dhahiri uganga ndio kazi yake ajuza huyu.
Ile wa kuwa nakupatia kwa sababu huzai ni kama huyu. Si mitatu.
Tulimpata akijitayarisha kwa mteja alitarajiwa kufika hapa, akikagua vibuyu hivi vilivyorembeshwa kwa shanga. Kimoja amekiweka kwa ajili ya mteja huyo ambaye anadaiwa kuwa na shida za uzazi. Kulingana na Mkarie, vibuyu hivi vimekuwa jawabu kwa kina mama tasa sehemu hii na nyinginezo za pwani. Hapa huyu ndiye mwana wa ndonga, yaani mtoto mfano wa kibuyu.
Ujue shida yake ni mwanandonga ama utaenda kutafuta ndonga kwanza ujozeshe naye.
Kibuyu kinachodaiwa kuwa na nguvu za kumpa mwanamke kizazi. Kibuyu chenyewe huwa kama mtoto na kinachofaa kutunzwa.
Si wandonga huyo. Anaweka nyumbani. Akiweka nyumbani na huyu naye ambaye hataki huyu kuwa mkubwa, anakuwa mkubwa, anamzaa, atajifungua huyu. Halafu atafunga tumbo tena, ajifungue mwingine.
Anasema mwatibu wengi shida hiyo na kuhakikisha kuwa wanawake hapa wanajifungua ifaavyo na idadi ya watoto inayotakikana na jamii.
Anasaidia sana huyo. Utajifungua hata kama ni 10 wamebaki huko nyuma.
Ili kuthibitisha uganga wake wa vibuyu, Mkarie alituelekeza hadi eneo la Jeuri ambako Bi Mariam alitueleza jinsi alivyoweza kupona kutokana na mwana wa ndonga aliyepewa na bibi huyu. Hii ni baada ya kupatwa na tatizo la tumbo la uzazi. Wakati huo alikuwa na wana watatu tu na alitaka kupata wengine.
Sasa mimi sipatile shida yoyosi.
Mimi sikupata shida yoyote.
Ivyala hahu alafu iya nenda ichanza kulumaluma yonda.
Nilijifungua watoto watatu, alafu mimba ya nne ikaanza kuniuma.
Naendera kwenda kwa mganga ndo chamba mlikana mwana wa ndonga.
Nilipoenda kwa mganga, nikaambiwa nahitaji mwana wa ndonga.
Reo tengezere mwana wa ndonga nchipewa.
Nikapewa, shida ikaisha.
Haya vikiricha.
Na sasa ana wana watano anaosema ni mwana wa ndonga huyo aliyemwezesha.
Matatizo ya kiuzazi yamewasukuma wanawake wengi mashinani kugeukia utamaduni kwa suluhisho. Ndiposa kwa Bi Mariam, huyu ndiye mtoto wake aliyemsaidia katika uzazi na hasa katika kutatua matatizo ya kiafya.
Jirani yake Nzingo naye ana taarifa kama hiyo. Huu ni ujauzito wake wa 7, ingawaje kwake anaamini kuwa kibuyu hiki alichopewa na mganga hakijamsaidia tu katika masuala ya uzazi bali hata kwa afya yake kwa jumla.
Sasa nilipokula nikashikwa na mwiba wa koo, nikaenda hospitalini lakini sikufanikiwa. Ndio nikaambiwa pate mwanandonga nipige ramli ndio nitapoa.
Isitoshe anadai kuwa ndio sababu kwa nini hajaona haja ya kwenda hospitalini kujifungua, kwani kibuyu chake kimemrahisishia mambo.
Sijapata shida yoyote mimi, nilikuwa nazaa nyumbani tu. Kwa hospitali basi nienda kuuza mtoto mmoja tu ile wa kwanza.
Kwa jamii za hapa na Kimijikenda, kibuyu kilipewa jina la mwana wa ndonga, yaani mtoto mfano wa kibuyu. Kwa kina mama wengi katika sehemu hii, ingawaje wanatembelea hospitali kwa matibabu na kliniki, wameweka mbele matibabu ya uganga.
Hospitali kuna msaada na kitamaduni na msaada.
Dawa za kienyeji katika afya ya uzazi zimepigwa marufuku. Bi Mkarie ana matumaini kuwa siku moja mbinu kama zake zitakubalika na jamii ya sasa.
Lakini kwa wanawake wengi katika kaunti ya Kilifi, matibabu ya kienyeji yameonekana bora zaidi na wangetaka matibabu hayo kujumuishwa katika matibabu ya kisasa. Agnes Penda, KTN Leo, katika eneo la Pangani Kambe, kaunti ya Kilifi.